Bwana, huko CAS mambo anazidi kupamba moto kati ya Yanga, TFF pamoja na bodi ya ligi na klabu ya Simba pia mambo yanazidi kupamba moto kwa sababu ya kile ambacho Young Africans wanakidemand, lakini pia kile ambacho TFF na bodi ya ligi wanakihitaji, lakini pia Simba Sports Club ambacho wanakihitaji. Sasa leo kuna taarifa nyingine ambayo inaweza kukushangaza kwa namna moja ama nyingine. Yaani tuseme kwamba Yanga wanaendelea kushape mpira wa Tanzania, wanaendelea kutengeneza kwenye misingi ambayo kila mtu atakuja kuona faida yake hapo baadaye, kwa sababu hili swala la mechi ya dabi wamelishikilia vizuri sana, wamelishikilia kiasi kwamba wao wanachokihitaji ni kupata haki, lakini pia kuna watu wanaamini kwamba Yanga alikosea kama ambavyo bodi ya ligi wanasema na TFF na TFF na Simba na vitu kama hivyo. Juzi nilikupa taarifa moja kuhusiana na hili sakata, nafikiri kwa wale ambao ni wafuatiliaji wazuri wa Ngereza TV wanakumbuka niliwahi kuwapa taarifa kwamba Yanga wamezuia mchezo wa dabi usipangwe, yani isipangwe tarehe ya mchezo mpya wa dabi mpaka pale ambapo kesi hiyo itafanyaje, itasikilizwa. Na of course ndio kitu ambacho wao walikiomba kwenda kule kwenda CAS kwenye ile mahakama ya usuluhishi wa michezo. Lakini moja ya mambo ambayo yameendelea kutikisa kwenye hili swala ni kwamba unajua ukiwa una kesi kule CAS, wanachokifanya ni kuwapa nyie room ya kuchagua kwamba kesi yenu mnataka isikilizwe na watu wangapi, kuna watu wanaitwa administrators wangapi, kwa maana ya wale wanaitwa nini kwa lugha ya haraka haraka, kwa lugha yetu ya Kiswahili tunasema wale wasuluhishi wangapi. Sasa Yanga wao wameomba kesi isikilizwe na administrators mmoja, yani isikilizwe na mtu mmoja, yeye ndo aisikilize hiyo kesi ya Young Africans. Na hilo ni ombi la Yanga kwamba wao wameomba kwamba kwa sababu pia wao ndo wameshitaki, maanake wao pia wana room ya kuomba, kwamba kesi hiyo isikilizwe na administrators wangapi, lakini pia wale ambao wamewashitaki pia nao wana room ya kuchagua aina ya kwamba kesi isikilizwe na administrators wangapi. Lakini Yanga ambao ndio ambao walienda kushtaki hiyo kesi, wao kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba wao waliomba kesi isikilizwe na administrators mmoja, na tayari ombi la Yanga limekubaliwa kwamba kesi itasikilizwa na administrators mmoja, kwa maana ya msuluhishi mmoja. Kwa hiyo hakutakuwa kuna mwingine wa ziada, na wamejibiwa kwamba inawezekana, lakini pia hata CAS wamepitisha kwamba hiyo kesi pia itasikilizwa na administrators mmoja, hapata kuwepo na administrators zaidi ya mmoja. Maana huyo mmoja ndio ambaye ataenda kusikiliza hiyo kesi kati ya Yanga, TFF, bodi ya ligi pamoja na klabu ya Simba ambao hao wote wameshtakiwa by the way. Kwa hiyo CAS wamekubali na kesi itasikilizwa na mtu mmoja, kwa maana ya huyu administrators mmoja, kwa maana msuluhishi mmoja. Na issue nyingine upande mwingine ni kwamba kwa watu wengine ambao waliambiwa wapeleke mapendekezo yao, kwa maana Simba, bodi ya ligi, TFF, wao pia wana room ya kupeleka mapendekezo kwamba kesi isikilizwe na administrators wangapi. Na kwa taarifa ambazo nimepata ni kwamba TFF na bodi ya ligi na Simba wao waliomba kesi isikilizwe na administrators watatu na sio mmoja kama ambavyo Yanga wao waliomba. Lakini mwisho wa siku ambacho walikiomba Yanga kilikubaliwa na tayari kesi hii itasikilizwa na administrators mmoja. Lakini baada ya CAS kukubali kesi isikilizwe na administrators mmoja, maana yake inabidi inasubiri ipangiwe tarehe kwamba itasikilizwa tarehe ngapi. Lakini kwa wakati huo kesi inasikilizwa, ukumbuke huku ligi inaendelea. Sawa? Sasa kwa sababu ligi inaendelea, maana yake ligi inaelekea mwishoni. Sasa inawezekana ikafika wakati huo muda ambao tarehe inapangwa, muda ambao ile dabi inatakiwa kuchezwa, labda dabi ya nani, tarehe hiyo kesi kule haijaanza kusikilizwa. Kwa hiyo walichoamua kukifanya Yanga ni kuto kuharibu kanuni za mako kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo ambacho wamekifanya ni kwenda kuomba tena kule kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo duniani CAS. Walichoenda kuomba CAS kule kuna kitu kinaitwa stay and excursion. Excursion, stay excursion. Yes, na hivyo. Yaani kwamba ukienda kuomba hiyo unaomba kwamba isipangwe ratiba yoyote ya mchezo wa dabi mpaka pale ambapo kesi itasikilizwa, kwa sababu katika hali ya kawaida ratiba ikipangwa hafu kashindwa kucheza, manake mpinzani wako atapewa alama tatu. Na Yanga hawezi kucheza hiyo mechi ya dabi kwa sababu wana kesi ambayo waliifungua. Manake inabidi sasa hivi kwanza Yanga na TFF wafikie makubaliano, na hawezi kufikia makubaliano mpaka kesi isikilizwe. Kwa hiyo ambacho wamekifanya Yanga ni kwenda kuomba kesi, yani kwenda kuomba ratiba ya mechi ya dabi isichezwe mpaka pale ambapo usuluhishi utakapopatikana, isipangwe mpaka pale ambapo usuluhishi utakapopatikana, kwa sababu Yanga wanajua kabisa kwamba ikitokea wamedelay Kuomba hiyo stay excursion, ratiba ya ligi, ratiba ya dabi itapangwa. Na ratiba ya mchezo wa dabi ikipangwa, maana yake ni kwamba Yanga atashindwa kufika uwanjani. Akishindwa kufika uwanjani, Simba atapewa alama 3 na msimu utakuwa umemalizika. Na maana hata kama watakuja kushinda kesi yao, bado haitabadilisha ubingwa wa nani? Wa Simba. Kwa sababu kama Simba pia akishinda mechi zake zote, na maana Simba anakuwa juu. Kwa hiyo ambacho amekifanya Yanga ni kwenda kuomba sasa isimamishwe ratiba ya dabi, isipangwe mpaka pale ambapo shauri litasikilizwa. Na mchakato uliopo sasa hivi ni kwamba kwa sababu barua ameshaiwasilisha kule, ina maana hakuna ratiba yote ya dabi ambayo itapangwa mpaka pale ambapo kesi itaanza kusikilizwa. Sasa kesi itaanza kusikilizwa lini? Ni kitu ambacho hatujajua kwa sababu bado hata tarehe ya dabi yenyewe haijapangwa. Kwa hiyo ikitokea sasa siku tarehe ya dabi, tarehe ya siku ya kesi yenyewe haijapangwa, kumradhi. Yaani itakuwa sasa hivi hatujajua kwamba kesi itasikilizwa lini. Maana yake mpaka siku ambayo kesi itasikilizwa ndio tutajua sasa kwamba dabi itapangwa lini. Lakini ukumbuke haya mambo yanavyokwenda. Kesi inaweza kupangiwa tarehe ya kusikilizwa na ikafika ile siku kesi ikasikilizwa, majibu yakashindwa kupatikana kwa pande zote mbili, ikapangiwa tena tarehe nyingine. Maana yake inaweza ikazungushwa hata kwa miezi mitatu mbele. Ina maana ikiendelea kuzungushwa hata kwa miezi mitatu mbele, maana yake huku ratiba zingine za ligi haziwezi ikaendelea mpaka pale, maana yake mechi ya dabi haitachezwa mpaka pale ambapo itaenda kusikilizwa. Kwa hiyo all in all ni kwamba bado hili swala ni gumu sana, lakini Young Africans ni wajanja, wametumia akili kubwa sana kwenye hili swala. Yaani wanaona mbali, na ndio maana unaona mambo yao wanayaendesha taratibu taratibu sana. Wameomba hiyo kwa kule kwanza waliomba kesi isikilizwe na arbitrator mmoja, tayari imekubaliwa, na pili wameomba dabi tarehe mpya ya dabi isipangwe mpaka pale ambapo kesi yao itakuwa imesikilizwa na majibu yatakuwa yamepatikana. Na mimi kazi yangu ni kuhakikisha na kuambia zile kupoa taarifa tu ya vile ambavyo navisikia. Of course nimepata taarifa hiyo na naamini kwamba kuna wengine mmekutana nayo Instagram huko na vitu vingine kama hivyo. So let us wait tuone nini ambacho kitaenda kutokea. Lakini mpaka sasa Young Africans anaonekana kuikamata vizuri hii kesi na possibility yao pia kushinda ipo kwa sababu wanawapelekea moto TFF vibaya mno.